Tumekamatwa na kuchukuliwa ghafla, na wengi wetu kama sio sote ni watu wenye kipato kidogo, hatuna akiba ya kuacha nyumbani, hatuna asset kama miradi iko inajizalisha itahudumia familia. Maisha yetu ni kwamba sisi tuhangaike ndo nyumbani wapate chakula. Sasa tumeondoka hivyo kiaina aina tu, na huku nyuma tumeacha wazee wanatutegemea, tumeacha wake, tumeacha watoto, wengine wetu, wengine ni mayatima tu tulikuwa nao. Ala kuli hali walikuwa wanahitaji msaada. Lakini kilichokuwa kinatupa majonzi zaidi na kutufanya maisha yetu ya gerezani yawe magumu, pamoja na kukaa kizuizini. Kukaa kizuizini si tatizo sana, lakini unafikiria hivi, mke wangu yukoje? Anaishi vipi? Watu hawanisaidii, lakini ile huduma nyingine inakupa pressure. Maana wanawake wengi hawana subira. Nimeshuhudia mimi mwenyewe binafsi, wenzangu, mahabusu wenzangu, siku zile tunazokuja kutembelewa na ndugu zetu, nimeshuhudia baadhi ya wenzangu wanadaiwa talaka hadharani pale getini. Bwana wewe, nimechoka, nipe talaka yangu, nitaishishije maisha, mambo magumu. Nikiliona lile nasema na mimi wangu siku watakayokuja wananifanyia hivi, watakuja kunidai na wao. Mwisho wa mwaka ukija ukisikia matokeo ya shule unakumbuka na mimi watoto wangu sijui vipi wanasoma au wamekatisha. Ukisikia watoto wa fulani bwana wameharibika, wanakula unga, wanavuta bangi, wanafanya hivi, akili inakutuma tena ufikirie na wewe wa kwako sijui vipi, ushakumbwa na huu mkumbo wa .com au vipi? Alimradi maisha yalikuwa magumu sana siku za mwanzo, lakini tulikuwa tunapata faraja na tukaona maisha yetu ya jela mepesi. Vile wakija hawa ndugu zetu sisi, wao ndo wanakuwa wa kwanza kutupa maneno ya kututaka kuwa wavumilivu, tuwe na subira. Sasa mke wangu, wewe ndo unanipa mie mawaidha niwe na subira, wewe mwenyewe unaishishije huko? Walikuwa wanatuambia alhamdulillah, maisha yanakwenda hivyo hivyo kwa uwezo wa Allah, riziki yetu tunapata, tunastirika na watoto. Watoto wanasoma, ambia watoto wanasoma, fulani kafaulu, katokea wa 8, katokea wa 10 katika darasa lenye watu 50. Maana siku hizi roli ya darasa kubwa sana. Tuliposoma sisi roli ya darasa ilikuwa watu 18 mpaka 23. Nilipokuwa mimi shule ya msingi wakati huo, miaka ya 70. Wanakamatwa njiani, wanahojiwa, wewe unapeleka pale, unawajuaje wale? Mimi niko jela ndo mgomvi wenu. Sasa hawa watoto hapa wanakosa gani wasiletewe hata nazi ya kupikia muhogo? Unaona? Sasa haya mambo yalikuwa yanazidi kutupa ugumu, lakini kwa sababu ya juhudi zenu na michango yenu ya hali na mali, tulikuwa tunafarijika na tukawa na subira, tukastahimili ule mtihani mmoja wa kukaa kizuizini, hali ya kuwa tukajua nje kuna ndugu zetu wanatujali, wanatuthamini, tunaenda nao bega kwa bega. Jengine kule jela tulikuwa tunapata maradhi, tunaumwa. Madaktari wapo alhamdulillah wa jela, lakini dawa hakuna. Sasa ukiumwa, ukionana na daktari anakuandikia cheti. Cheti ukae nacho mpaka siku ya kuja kukaguliwa na ndugu yako ndo unampa cheti. Sasa tukitoa vyeti tulikuwa tunajua ni ndugu zetu huku wa nje mnatusaidia dawa, matibabu. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kumshukuru kila mtu kwa jina lake, lakini tunajua ni ndugu zetu katika imani, wameumwa na hili jambo lililotufika na wametekeleza wajibu wao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamewekeza kwa ajili ya kesho, wametujali. Kwa hiyo cha kuwalipa sisi hatuna, lakini Allah anacho cha kuwalipa na mtaridhika inshallah. Tumepita hapa kuwashukuru. Kwa hiyo nimefanya mambo mawili tu kwa sasa hapa. Nimewasalimia na si vibaya nikawaongeza tena. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na la pili, ninawashukuru kwa sababu ya ushirikiano wenu, na hii ni moja katika maagizo ya dini, tunatakiwa tuwe hivi. Mmetekeleza wajibu wenu, Allah atawalipa kila la kheri. Kila jema mlolifanya liwe kwenye uzito wa mizani zetu za mema ya siku ya malipo. Na namalizia kwa kusema uhibbukum fillahi, nawapenda wote kwa ajili ya Allah. Nafikia hapo.